Naam. Babu almuharramati fi nikahi, huu ni mlango wa wanawake wenye kuharamishwa katika ndoa. Hapa akaeleza almuallif, wa hunna qisman, na hao wanawake wenye kuharamishwa wako katika vigawanyo viwili, yani mafungu mawili, kwa maana kuna wanawake walio katika aina mbili. Wa hunna qisman, na hao wanawake wako katika mafungu mawili, katika sehemu mbili. Muharramatun ila al-abad, wenye kuharamishwa milele, kwa maana kwamba wewe umeharamishiwa usiwaoe wanawake hao milele. Kisema milele mpaka kufa kwako, hawawezi kuwa halali kwako kuwaoa. Hili ni fungu la kwanza. Wa muharramatun ila amadin, na walioharamishwa kwa muda maalum. Hizi ni sehemu mbili, sio milele. Kuna baadhi ya vizuizi tu vikitoweka utaweza kuwaoa. Tumeelewana? Kuna ambao ni haramu milele, hakuna kwamba itatokea siku utahalalishiwa kumuoa mwanamke wa aina hiyo. Lakini kuna ambao kwa muda huo wewe hufai kumuoa, kwa hali hiyo wewe hufai kumuoa, ni haramu. Lakini hali hiyo ikiondoka itafaa. Tutaona aina hizi. Falmuharramatu ila al-abad, wenye kuharamishwa milele, wanawake wenye kuharamishwa milele. Sab'un minan nasab, aina saba wanapatikana kwenye nasabu, kwa kuwa ni damu yako, ni nasabu yako. Aina saba wako katika upande huo. Wahunna al-ummahatu wa in alauna, nao ni mama. Sasa mama zako wangeenda juu, hata kwenda juu, yani tukipanda juu pia tukisema mama sasa ni mama mzazi aliyekuzaa wewe, haitatokea siku atakuwa ni halali kwako kumuoa. Ni mama wa kwanza. Mama mwingine aliye juu ya hapo ni mama yake baba yako, yani bibi yako, nyanya yako aliyemzaa baba, yule pia ni mama. Sawa? Yule si mke mkamtania kwamba mke wangu na hivi, naye akakutania mume wangu. Yule ni mama yako. Kisheria ya Kiislamu yule ni mama, nyanya yako au bibi yako aliyemzaa baba, nyanya yako au nyanya wa baba yako, kwa maana bibi yake baba aliyemzalia baba yake, kwa maana na huyu naye pia ni mama, na kuendelea juu. Hivyo hivyo mama yake mama aliyekuzaa wewe, yani wewe mama yako ni haramu aliyekuzaa, na mama yake mama aliyemzaa mama yako, na bibi yake mama aliyemzaa, hivyo hivyo na kurudi nyuma. Hawa wote ndiyo ummahatu. Ukisema ummahatu na kusudiwa hao. Hurrimat alaikum ummahatukum, mmeharamishiwa nyinyi mama zenu kwa wingi. Ummahat maana yake mama hawa. Mnanielewa sio? Haya. Walbanatu, na haramu vile vile kuwaoa watoto wenu wa kike, watoto wako wa kike. Wa in nazalna, hata wakishuka chini. Kwa hiyo watoto wako wewe wa kike wote ni haramu. Hivyo hivyo wajukuu zako wa kike waliozaliwa na watoto wako wa kike na wa kiume. Sawa? Wewe una watoto wako wa kiume, wana watoto wao wa kike, wale wajukuu zako, usiwaite wachumba zako wale ukawatania, wale ni wanao, binti zako wale. Hivyo hivyo watoto wako wa kike, yani wajukuu wako wa kike waliozaliwa na watoto wako wa kike. Tumeelewana? Ni haramu kuwaoa na kushuka chini. Walau min banati albinti, hata wakiwa ni watoto wa kike au wajukuu wa kike wa watoto wa kike, wajukuu wako wa kike wanaotokana na watoto wako wanawake. Ndio maana hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, mmeharamishiwa nyinyi mama zenu na banati zenu, wote hao wanaingia.
Wal akhawatu mutlaqa, na madada kwa hali yoyote, mutlaqan, dada zako, dada yako baba mmoja mama mmoja, maana mutlaqan, baba mmoja mama mmoja, dada huyo. Dada yako baba mmoja ni dada huyo. Dada yako mama mmoja ni dada yako huyo. Ndio maana akasema katika aya wa akhwatukum, hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum, na dada zenu. Haitatokea siku itakuwa ni halali kumuoa dada yako. Sikizeni vizuri sana hapo. Wa banatuhun, na watoto wao wa kike. Dada yako wewe, dada yako baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja tu au mama mmoja tu, yoyote katika hawa dada zako ana watoto wake wa kike, watakuhitaji mjomba, anko, anko. Hawa ni haramu kuwaoa. Tumeelewana? Lakini sharti awe ni baba ya dada yako baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja tu au mama mmoja tu. Usije ah, mjomba wangu, sasa mtoto wa mjomba sijui, usitafute huko, hatuko huko sisi. Sawa? Wewe chukua kanuni, kaida katika sheria, mwanamke yoyote ambaye wewe waweza kumuoa, basi binti yake unaweza kumuoa. Sio wachanganye wote kwa pamoja. Kwa mfano wewe una mtoto wa mjomba wako, binti mtoto wa mjomba wako, au binti mtoto wa ammi yako, baba mkubwa, baba mdogo. Sasa una mtoto wa nani? Wa binti wa ammi yako. Wewe unaweza kuwa walii wake, lakini wewe unaweza kumuoa pia, sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo maadamu waweza kumuoa yeye, basi hata mtoto aliyemzaa waweza kumuoa hata kama hakuita anko. Mnanielewa? Kwamba sasa yule mtoto dadangu kabisa, dadangu kabisa, dada yako vipi? Ah, yule dadangu, baba zetu si ndugu. Yeye mwenyewe aweza kumuoa. Mmenielewa? Basi na vile vinavyozalikana na wao. Sasa hapa sisi tuko katika udugu, baba mmoja mama mmoja, baba mmoja mama mmoja. Hawa haifai kuwaoa, hao ni dada zako na watoto wao na wajukuu zao. Manake mwingine anaweza kamoa mjukuu, mjukuu wake au mjukuu wa dada yake, haifai. Dada yako ana wajukuu zake wa kike, wewe ukaenda ukaoa, haifai, ni haramu, hakuna ndoa hapo. Haya, wabanatul ikhwa, na watoto wa kike wa ndugu wa kiume, yani wa kaka. Ikhwa ni ndugu zako wa kiume, baba mmoja mama mmoja, baba mmoja au mama mmoja, ndugu zako wale, kaka zako. Sasa wana banati zao, watoto wao wa kike, huwezi kuwaoa wewe, ni ammi yao. Lau kama huyu kaka hayuko na wote hao, pengine wewe ukawa ni walii wa kuozesha wale, wewe hutaweza kuoa watoto wa ndugu yako, lakini watoto wako wewe waweza kuwaoa watoto wa kike wa kaka yako wewe. Sawa? Haya, wal ammatu, kidogo akili itakana tulizane. Sasa hapa vipi kaka nani? Mambo ya kawaida tu kiukoo, kijamii. Wal ammatu, na mashangazi. Shangazi, kusema shangazi ni ndugu yake baba, ndugu wa kike wa baba. Anagawanyika katika sehemu tatu. Ndugu wa kike wa baba, baba mmoja mama mmoja, ni shangazi yako, haramu kumuoa. Ndugu yake baba wa kike ambaye ni baba mmoja na baba yako, ni shangazi yako, ni haramu kumuoa. Ndugu yake baba wa kike, mama mmoja, yeye na baba yako mama mmoja, huyu ni ndugu wa kike, huyu ni shangazi yako pia, huwezi kumuoa, ndio al-ammat. Sawa? Wal khalatu lahu, na makhalati wake, mahalo wake. Sisi wengine wanasema mama mdogo na mama mkubwa, ndugu zake mama. Mama yako ana dada yake, ima baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja tu, au Mama mmoja. Hawa ni haramu kuwaoa. Au li ahadi usulihi, au mmoja katika asili yake, yani ni khalati yake yeye au khalati wa mmoja katika wazazi wake. Umefahamu? Kwa maana baba yako ana shangazi yake, baba yako ana shangazi yake, wewe pia ni shangazi yako yule, utamuita bibi, nyanya, lakini shangazi yako pia yule, haifai kumuoa. Mnanipata hapo? Eh? Bado shangazi yako wewe, tukisema shangazi unajua maana yake, anti yako, ndugu yake baba, ni haramu kumuoa kwa sura yoyote ile, iwe ni baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja tu, au mama mmoja na huyo baba yako, au shangazi huyo ni shangazi yake baba, baba yako ana shangazi, umeelewa? Shangazi yake baba, wewe utamhitaji eh? Bibi yako yule, nyanya yako wewe, utaita nyanya, lakini shangazi pia yule ni haramu kumuoa yule. Ndio maana au li ahadi usulihi. Hizi ni aina saba za wanawake walio haramu kuwaoa milele, na aya imewataja wazi wazi: hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Mpaka hapo mmeharamishiwa nyinyi mama zenu, banati zenu, watoto wenu wa kike, dada zenu, shangazi zenu, makhalati zenu, yani mama zenu wadogo na mama zenu wakubwa, watoto wa kike wa kaka zako, watoto wa kike wa dada zako. Aina saba hizi za watu. Panaingia watu wengi hapo katika familia, ni ukoo wako huo wa karibu. Hawa ni watu wa aina saba walio haramu kuwaoa kwa sababu ya nasabu, damu yenu nyinyi ni moja. Wa sab'un min ar-radha'i, na watu wa aina saba, wanawake saba kwa sababu ya kunyonya. Sasa kwa sababu ya kunyonya, nadhiru almadhkurat, nao ni mfano wa wanawake waliotajwa. Aya imekuja imewataja hawa, wa ummahatukum allati arda'nakum, na mama zenu waliowanyonyesha, na mama zenu waliowanyonyesha. Yani kwa maana kwamba wewe mathalan katika kile kipindi cha miaka 2 ya kunyonya kile ulinyonyeshwa na mama fulani, pengine mama jirani yako, sawa, jirani, jamaa, mtu kando amekuja amekunyonyesha, lakini sharti uwe umenyonya kwake mara 5, milo 5. Si watoto wana milo yao ile, umenyonya mara ya kwanza mpaka ukashiba ukaacha, siku ile ile au siku nyingine au baada ya mwezi, baada ya wiki, akakunyonyesha tena hivyo hivyo, ukashiba ukaacha, ili mradi mara 5 zikatimia. Kama ni mara 3, mara 4, hizo hazidhuru, lakini umenyonya kwake mara 5, yule tayari ashakuwa mama yako, mama wa kukunyonyesha. Ni haramu wewe kumuoa yule. Yule ni kama mama yako aliyekuzaa. Sasa Waarabu zamani walikuwa wana utaratibu huo, mataifa mengi pia, si Waarabu tu, walikuwa wana utaratibu huo wa kuwapeleka watoto wao kuwanyonyesha kwa mama fulani. Kazi yao kunyonyesha watoto, na wanawalipa pesa, wananyonyeshwa. Kwa hiyo watakiwa zihifadhiwe zile kumbukumbu kwamba fulani kanyonya kwa fulani, ili wale wote walionyonyeshwa na mama yule watakuwa ni haramu kwa mama yule, ni mama yao, ni maharimu yao, wanaweza kukaa faragha, ni mama yake wa kunyonyesha. Na vile vile ndugu wote walionyonya pamoja, wale ni ndugu, ukoo wao sasa unasambaa kwa wote wale. Kwa mfano Mtume swalla sallam alikataa kumuoa binti wa Hamza. Hamza na Mtume swalla sallam ni mtu na ammi yake, Hamza ibn Abdul Muttalib. Hamza na Abdullah aliyemzaa Mtume swalla sallam, Abdullah ibn Abdul Muttalib ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo Mtume akimwona Hamza ni ammi yake. Lakini Halima Saadia aliyemnyonyesha Mtume swalla sallam ndiye aliyemnyonyesha Hamza. Sasa Hamza na binti yake aitwa Fatima.
Akaambiwa sasa simuoe binti wa ami yako huyu. Akasema hapana, huyu ni mtoto wa ndugu yangu katika kunyonya. Mimi na baba yake tumenyonya kwa mama huyu mmoja. Mnanielewa? Pia alipoambiwa amuoe binti wa Abi Salama akasema hapana, mimi na Abu Salama tumenyonya kwa mama huyu mmoja. Mnanielewa? Kwa hiyo haifai kumuoa mama aliyekunyonyesha kwa utaratibu huo na kitu tuliotaja. Sawa? Kadhalika ndugu yako dada uliyonyonya naye kwa mama mmoja, au pengine yeye amezaliwa na huyo mama na wakanyonyeshwa na mama mwingine, lakini maadamu yule ni mtoto wake, wewe itakuwa ni haramu kwako kumuoa kwa sababu yule ni mama yako na yule ni dada yako. Kadhalika mama yake huyo mama aliyekunyonyesha utamuita bibi wewe katika kunyonya. Yule mama aliyekunyonyesha sana mama yake ni haramu yule kumuoa. Umeelewa? Bali baba mwenye maziwa yale, kuna baba mwenye yale maziwa alikuwa ndo akimlisha chakula yule mama, sawa? Yule baba yule ni haramu kumuoa binti aliyenyonya kwa mkewe. Na watingisha tingisha hivi kidogo, au mko sawa sawa? Pengine akili sijakaa sawa sawa, warushwa huku mara rushwa huku. Wewe hapo wewe una mke wako, sawa, ambaye wewe ndo mpa matumizi na kila kitu, maziwa yale ni yako, yanahesabika kisheria, yale maziwa ni yako. Kwa hiyo binti atakayekuja kunyonya kwa yule mkeo, yule ni binti yako, ni haramu wewe kumuoa. Kaka yako wewe, kaka yako baba mmoja mama mmoja, au kaka yako baba mmoja, au kaka yako mama mmoja, pia huyu ni haramu kwake. Unanielewa? Kwa sababu huyu ni mtoto wa ndugu yake kwa kunyonya, sio kwamba kanyonyeshwa hapa. Hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha iko wazi katika hili, nasabu hizo. Haya, na mfano wa hayo yaenea. Kwa hiyo si haya yako juu ya uwezo wenu au yako sawa. Manake wakati mwingine mtu akisomeshwa kitu ambacho kiko juu ya uwezo wake anaweza kuleta upotoshaji mkubwa sana, kwa kuwa ataelewa tofauti. Saba wale saba na hawa Wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-radha'a, sawa, na kuendelea. Sasa anasema wa arba'u min as-sihri, na watu wanne ni haramu kuwaoa kwa sababu ya ukwe. Ukwe wakina nani? Wahunna ummahatu zawjat wa in alauna, nao ni mama za wake zako, japo ukipanda juu. Mke wako si ana mama yake, mkweo yule ni haramu milele kumuoa. Mkeo si ana nyanya yake, bibi yake aliyemzalia baba, sawa, haramu kumuoa yule. Si ana nyanya yake aliyemzalia mama, haramu kumuoa yule mke wako kwa sababu ya ukwe. Wabanatuhun, na watoto wao, kwa maana mtoto wa mke wako. Ushamuoa mwanamke wewe, sawa, mtoto wake sasa, binti yake yule ni mwanao, kwa sharti moja litatajwa hapo mbele. Kadhalika ana mjukuu wake. Mke wako alishazaa, aliolewa pengine na mwanamume mwingine huko akazaa watoto, ana wajukuu sasa. Wale wajukuu zake wale ni wajukuu zako, haifai. In kana qad dakhala bi ummahatihin, akiwa amewajami wake mama zao, yani ikiwa yule mama amemjami, umemoa mwanamke na ushakutana naye, sasa hapo ndio haramu kabisa. Lakini mathalan yapitishwa ndoa, wamoa mama, sawa. Je, tuendelee kidogo. Wazaujatul abai, na wake wa baba. Baba yako ameoa mwanamke, wake zake wa in alauna, japo wakipanda juu, wote ni haramu.
Wakipanda juu vipi? Kwa maana mke wa baba yako, mke wa babu yako mzaa baba, ndio maana kupanda juu huko. Mke wa babu wa baba yako, utakuwa huna adabu. Sawa? Huwezi, huruhusiwi kuwaoa wale. Kwa nini? Kwa sababu wale ni wake wa baba zenu. Wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa'i illa ma qad salaf, msiwaoe wale wanawake walioolewa na baba zenu. Haya imekataza hiyo. Unafahamu eh? Wazaujatul abai wanalauna wazaujatul abnai, na wake wa watoto wenu. Mtoto wako mwenyewe uliyemzaa, mtoto wako wa kiume ana mkewe, yule ni maharimu yako. Wa halailu abnaikum, na wake wa watoto wenu. Lakini mtoto wako atokanaye na wewe mwenyewe, min aslabikum. Sawa, haya imeeleza jambo hilo. Kadhalika watoto wake wa wajukuu zako, wa watoto wako wa kiume. Mjukuu wako wa kiume ana mkewe, mjukuu huyu wa mtoto wako mwanamme. Sasa mkewe ni mahrimu yako, ni mkweo yule. Usimtanie kwa sababu ameolewa na mjukuu wako ukayomtania ukaona kwamba naye pia ni mke, kama wanaofanya wazee wa Kiswahili humu. Umeelewa hiyo sura? Wewe hapo pengine ndio mjukuu na mkeo. Sasa amekuja babu yako mzaa baba, amtania mke wako. Haya, mke wangu si hivi na hivi. Yule si mke wake, yule ni mkwewe kama alivyokuwa baba vile. Hizi ni ada ambazo hazikubaliani na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa turudi katika wal aslu fi hadha. Hapana. Wa in nazalna, japo wakishuka chini hao wake wa baba, wake wa watoto, mjukuu, kitukuu, hivyo hivyo kwenda chini, wake zao wale ni haramu. Min nasabin, kwa sababu ya nasabu, au radha'in, au kwa sababu ya kunyonya. Wal aslu fi hadha qawluhu ta'ala, kisema wal aslu maana dalili, na dalili katika hili ni kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, hurrimat alaykum ummahatukum. Hii aya ya 23 ya suratu Nisa. Lakini ukitaka kupata kwa ujumla ni aya ya 22, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Hurrimat alaykum ummahatukum, aya hiyo, alafu na aya 24 wal muhsanatu minan nisa. Ukizichanganya aya hizi utawapata wale wote walioharamishwa kuwaoa. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yahrumu min ar-radha'i, ni haramu kwa sababu ya kunyonya, ma yahrumu min an-nasabi, wale ambao walikuwa haramu kwa sababu ya nasab, au min alwilad, au kwa sababu ya kuzaliana.